Tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mi naitwa Mchungaji Elia Tarimo ama mwonaji Elijah Tarimo wa Kisima cha Uzima. Na kusalimu tena na karibu katika darasa letu tupate kujifunza tena leo. Leo tutajifunza kwa habari ya mambo matatu hatari yanayosababishwa na uoga. Mambo matatu hatari yanayosababishwa na uoga. Narudia tena, mambo matatu hatari yanayosababishwa na uoga. Namba moja, kuogopa ni kumpa shetani nguvu ya kukushinda. Kuogopa ni kumpa shetani nguvu ya kukushinda. Shetani ni kama mbwa koko asiye na nguvu yoyote. Hilo nataka upate kulijua. Ni kama mbwa koko asiye na nguvu ya aina yoyote. Anachokifanya mbwa huyu ni kumtisha mtu kubweka kwa sauti ya kunguruma. Ili nini? Kama mtu huyo akiogopa na kuamua kurudi nyuma, apate nguvu ya kuweza kumshambulia na kumrarua. Kwa hiyo ni kama mbwa koko. Na kama mtu akiogopa na kuamua kurudi nyuma, mbwa huyu anatiwa nguvu zaidi ya kumfukuza mtu yule na hata kumjeruhi. Kwa hiyo kama mtu yule asipoogopa ila akaendelea kutulia pasipo kuogopa, akaendelea kutulia pasipo kuogopa, ikimaanisha pasipo kubabaika, mbwa huyu mara moja huamua kukimbia kwa uoga mkubwa sana. Huamua kukimbia. Kwa shetani anakuangalia, ukibabaika kidogo pindi anapoinua matatizo ama majaribu, basi majaribu yale yanakuvaa na kukuangamiza kabisa. Biblia inasema kabisa juu ya jambo hili. Biblia inasema kabisa juu ya jambo hili kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 30, maandiko anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe. Shetani aliunguruma kupitia upepo mkali kumtisha Petro. Na Petro aliogopa na kuacha kumtumainia Yesu Kristo aliyemwambia njoo. Mara ile ile akampa shetani nguvu, akaanza kuzama kwenye maji. Kwa Petro alimpa shetani nguvu kwa kuogopa. Ile sauti ya njoo ambayo Kristo Yesu alimuita nayo Petro hakuizingatia, bali ile nguvu ya upepo. Majaribu yanakuja kwa nguvu. Uovu wa adui shetani huo unakuja maishani mwa mtu kwa nguvu, kiasi kwamba mtu huyo anaweza asiangalie ule msingi wa Mungu wake umekaaje maishani mwake, ili aweze kusimamia na aweze kuyashinda majaribu. Kwa mtu ana uwezo wa kuiangalia majaribu na akayapa nafasi ya kuweza kumwangamiza. Mara nyingi watu waliookoka wameraruliwa na shetani kwa sababu ya uoga wao uliompa shetani nguvu ya kuwazamisha kwenye maji, ikimaanisha kuwazamisha kwenye uovu, kuwazamisha kwenye hatari. Shetani nguvu zake ni ndogo mno. Shetani hana nguvu, nguvu yake ni ndogo mno kwa mtu aliyeokoka. Ni nyoka ambaye alishapondwa kichwa na kinacho piga piga ni mkia wake tu ambao hauna pawa yoyote. Nyoka huyu alipondwa na Bwana Yesu pale msalabani, na sisi tuliookoka tumepewa amri na mamlaka ya kumponda kichwa na kumkanyaga wakati wowote kabisa kabisa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wa 19 na kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15. Utaona nyoka huyu alivyo, maandiko yanavyosema ya kwamba tumepewa mamlaka ya kumponda kichwa. Kwa hiyo nimekuambia namba moja, kuogopa ni kumpa shetani nguvu ya kukushambulia. Kuogopa ni kumpa shetani nguvu ya kukushinda. Ni kumpa shetani nguvu ya kukushinda. Mfano wa mtu ambaye aliogopa na akampa shetani nguvu ya kumshambulia ni Petro. Nimemtumia kama mfano. Petro aliogopa, shetani akapata pawa ya kumzamisha kwenye maji, akazama kwenye maji. Akapiga kelele, Yesu niokoe, Bwana Yesu akamwokoa. Kwa hiyo usiogope, usije ukampa shetani nguvu ya kukuangamiza kupitia magonjwa aliyoyaweka ndani yako ama majaribu aliyoyaweka maishani mwako. Usiogope kuhusiana na upepo unaovuma maishani mwako. Usiogope, mwangalie Kristo Yesu. Mwangalie Bwana Yesu, atakupitisha salama kwenye upepo ule.
Kama Petro angeendelea kumwamini Yesu, ule upepo manake ungekuwa powerless, usingeliweza kumzamisha Petro, kwa sababu Yesu alikuwa mbele yake na yeye ndiye aliyemuita, na of course alishaanza kutembea, manake alishaanza kutembelea ile imani. Naongea na wewe ambaye tayari ulishaanza kutembelea imani na ukamuona Yesu anatenda. Unajua kuna watu ambao wameokoka wanadhani ya kwamba Bwana Yesu huwa anatenda tu vitu vidogo vidogo ama baadhi ya vitu maishani mwako. Huenda una ushuhuda wa mambo ambayo Kristo ameshayafanya maishani mwako, lakini cha kushangaza unavunjwa moyo na nini? Mbona unaogopa kuhusiana na hilo ulilonalo leo? Naongea na wewe unayenisikiliza ya kwamba unaogopa nini kuhusiana na hicho unachokipitia leo? Mbona Bwana Yesu aliyatenda yale ambayo leo hii unashuhudia ya kwamba Mungu alikufanyia? Je, Mungu yule amekufa? Je, Yesu aliyemuita Petro njoo akaanza kutembea kwenye maji na uweza wake wa ajabu ulikuwa naye akatembea nao juu ya maji. Yesu huyo alienda wapi pindi ambapo Petro aliogopa? Petro aliogopa kwa sababu ya ule upepo, aliuangalia upepo. Usipepese macho kwa kuangalia majaribu yaliyo maishani mwako. Kimsingi pia majaribu yanayokuja kwako ni saizi yako, yanakuja kwa ajili ya kukuinua. Majaribu yanayokuja kwako yanakuja automatically kwa ajili ya kukutoa kwenye level moja ya imani kwenda level nyingine, ama level moja ya mafanikio kwenda level nyingine. Namba 2, kuogopa ni kukosa kuwa na imani. Kuogopa ni kukosa kuwa na imani. Petro alipoogopa alikosa imani na akazama. Na maanisha nini? Uoga wa Petro uliharibu ile imani aliyokuwa nayo awali, aliyoitumia hata akaanza kutembea juu ya maji. Imani ndio ngao ya mtu aliyeokoka ambayo tunaitumainia. Narudia tena, imani ni ngao ya mtu aliyeokoka ambayo tunaitumainia. Maandiko anasema kwa kitabu cha Efeso 6 mstari wa 16 ya kwamba imani tuna uwezo wa kuitumia kwa ajili ya kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tunaitumia imani kwa ajili ya kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mtu aliyeokoka anapoogopa, uoga huo unamnyonya imani. Narudia vizuri. Mtu aliyeokoka anapoogopa, uoga ule unanyonya imani. Uoga unanyonya imani yako. Usiogope kwa jina la Yesu. Hayo ambayo unayaona maishani mwako yanayokutatiza ni saizi yako, usiogope. Roho wa Mungu akutie nguvu na uweze kuyashinda kwa jina la Yesu. Uoga, narudia tena, uoga unanyonya imani yote yote ya mtu aliyeokoka na kumwacha mtupu. Nimerudia tena, namba 2, kuogopa ni kukosa imani. Kwa hiyo uoga unanyonya imani. Hapo ndipo baada ya mtu huyu kunyonywa imani, ndipo ambapo sasa mishale yenye moto ya shetani inampiga kwa urahisi, maana hana ngao yoyote ya imani tena ya kuzuia mishale ile. Hana kabisa. Ile nguvu inayotokana na imani imenyonywa. Kwa hiyo hana uwezo wa kuzuilia mishale. Kwa hiyo shetani ili aweze kumwangamiza mtu anamtisha. Ukishatishwa tayari ile nguvu ya imani iliyo ndani yako inanyonywa na ule uoga. Ile nguvu iliyo ndani yako baada ya kunyonywa na ule uoga, basi adui anapata nafasi ya kukushambulia kiurahisi na kukuangamiza. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 40, maandiko anasema Yesu akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Manake mtu muoga hana imani. Mtu ambaye ni muoga ndani yake imani haipo, imedisappear. Marko 5 mstari wa 36, maandiko anasema lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu anatuambia tusiogope, tuamini tu. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, haina haja ya kuogopa. Ukiogopa unampa shetani nafasi ya kukumaliza. Ukiogopa unampa adui nafasi ya kukushambulia na kukuteketezea mbali kabisa kabisa. Ukiogopa unampa nafasi adui ya kunyonya nguvu ya imani iliyo ndani yako. Usiogope kwa jina la Yesu. Namba tatu, kuogopa ni kumdharau Mungu na neno lake. Wewe unayeogopa unamdharau Mungu na neno lake. Kuogopa ni kumdharau Mungu na neno lake. Unapokabiliwa na magumu yoyote na ukajaa uoga na kuanza kubabaika na kukosa matumaini, kwa kufanya hivyo unamdharau Mungu na neno lake.
Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, maandiko anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna neno lolote gumu asiloliweza Mungu Jehova. Manake unapoogopa wewe kwa sababu ya magumu yanayokuja maishani mwako, inadhihirisha wazi ya kwamba unamdharau Mungu na pia unalidharau neno lake. Unapoogopa unadhihirisha unamdharau Mungu na neno lake. Usiogope. Uoga wa Petro ulionyesha dharau kwa Bwana Yesu. Kama asingeliogopa, maana yake asingeliweza kuzama. Kwa hiyo ukiogopa unamdharau Mungu na neno lake. Uoga unasababisha adui anapata nafasi ya kumwangamiza mtu. Kwa hiyo usiogope kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majaribu unayoyapitia, magumu yaliyo maishani mwako na vitu kadha wa kadha unavyovipitia, niseme tena, ni sehemu ya kuyainua maono yaliyo ndani yako. Unaweza ukasema, mchungaji, mbona mimi nimeonewa sana? Hii sio sehemu kabisa. Nakwambia wanakupigisha hatua. Unaweza ukasema, jamani, mbona Yusufu alipitia maisha magumu sana, lakini ilikuwa ni njia ya kwenda kuwa waziri mkuu. Alipitishwa kwenye njia, na wewe unapitishwa kwenye njia. Upo kwenye darasa ambalo baadaye ukiingia kwenye mafanikio makubwa utakuwa huna haja kabisa ya kutafuta ushauri, manake tayari unaanza kufundishwa. Kwa hiyo kuogopa ni kumdharau Mungu na neno lake. Ukimdharau Mungu na neno lake na kuona kwamba Mungu hawezi kufanya lolote, hana nguvu, yani hana uwezo, na kwamba neno lake si kweli, basi ujue upo katika hatari kubwa kweli kweli. Shetani unampa nafasi mwenyewe ya kuendelea kukupiga. Ukiwakimbia waganga wa kienyeji, wachawi wote hao ni mawakala wake shetani, ndipo utakapopigwa zaidi bila msaada. Wale wako chini yako, waganga, wachawi, nini, hakuna kuogopa, wako chini yako wale. Ukiogopa unadhihirisha umemkataa mwenye nguvu ya kukusaidia kwa kumdharau, na kamwe huwezi kufanikiwa bali unatafuta kuangamizwa. Ukiogopa umemdharau Mungu na neno lake, na hapo hautafuti kufanikiwa, bali umetafuta kuangamia zaidi. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 10, maandiko anasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana? Basi upanga wa Bwana hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau. Kwa hiyo wewe unayeogopa unalidharau neno la Bwana, upanga hautaondoka nyumbani mwako. Hofu ndio inayosababisha upanga unakaa nyumbani mwako, wewe unanisikia. Ukiogopa manake unauruhusu upanga wa adui kukaa nyumbani mwako. Unaruhusu upanga wa adui kukufyeka kila siku. Unaruhusu mabaya kukuangamiza. Narudia tena, ukiogopa, Mungu anasema, je, ni jambo gani gumu nisiloliweza? Manake yote anayaweza. Sasa kuogopa ni kumdharau Mungu na neno lake. Na maandiko anasema hapa, kwa nini umelidharau neno la Bwana? Basi upanga hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau. Kitabu cha Hesabu sura ya 15 mstari wa 32, maandiko anasema, kwa sababu umelidharau neno la Bwana, mtu huyo atakatiliwa mbali. Manake wewe unayelidharau neno la Bwana unampa nafasi adui ya kukukatilia mbali. Ndio maana baada ya Petro kuogopa alizama, manake afe. Manake alikuwa anaendelea kufa. Angemkunywa maji, maji angemfunika, angefiria mbali kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo wewe unayeogopa unamdharau Mungu na neno lake. Na kwa sababu ya kumdharau Mungu na neno lake, maandiko anasema utakatiliwa mbali. Kukatiliwa mbali huko kunatokana na nini? Kunatokana na kumpa kule adui nguvu, kumpa kule shetani nguvu. Kwa hiyo unapompa adui nguvu, atakukatilia mbali, atakukatilia mbali. Haupaswi kuogopa, haupaswi kuogopa. Kwa hiyo usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope, na somo hili litaendelea. Mungu akubariki wewe uliyesikia kipengele hiki cha mambo matatu ambayo ni hatari kwako ikiwa utayaruhusu. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa mchungaji na mwonaji Elijah Tarimo, mwanzilishi wa makanisa ya Kisima cha Uzima. Ubarikiwe sana kwa msaada wa kwanza. Usisahau kusubscribe, channel yetu ya Uzima Channel. Lakini pili, usisahau kulike. Tatu, usisahau kushare ujumbe huu na wengine wapate kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa msaada wa maombi na mafundisho mbalimbali kwa namba 0746 002266, 0746 002266, +255 746 002266, +255 746 002255. God bless you. Na baraka za Bwana ziwe na wewe na ziambatane na wewe in Jesus name. Amen.